Bana, kufuatia kile ambacho kina trendi kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, hii ni baada ya msanii wa muziki kutoka record label ya Next Level Music ambaye pia anatoka kwenye lebo yake mama inayofahamika kwa jina WCB, yani Wasafi Classic Baby, inayomilikiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, hapa namaanisha Rayvanny, kuondoa ule utambulisho ambao ulikuwa unamtambulisha yeye kama msanii ambaye yupo chini ya lebo hiyo ya WCB, ambayo ndiyo ambayo imemtambulisha kwenye muziki wa Bongo Flava, kwenye mainstream kabisa. WCB ndio ambayo imemtambulisha Rayvanny. Sasa baada ya stories nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba alichokifanya Rayvanny ni matayarisho ya kuondoka katika lebo hiyo au kuthibitisha katika umma kwamba tayari ameshaondoka katika lebo hiyo. Watu wanasubiri kuona nini ambacho upande wa uongozi wa WCB unaenda kukizungumza. Na kesho bana, Diamond Platnumz of course, kesho tarehe 18 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, Diamond Platnumz Simba ambaye kwa sasa yupo nchini Uingereza kwa ajili ya kupromoti EP yake inayokwenda kwa jina la FOA, ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba kesho ana tangazo. Yes, ana tangazo, major announcement nayo kesho, lakini pia anaenda kuachia video kutoka kwenye EP yake ya FOA. Bado haijafahamika ni wimbo gani na of course ni wimbo gani ambao utatoka video yake kesho. Tunafahamu kuna video tayari ambazo zimeshatoka katika EP hiyo ya FOA. Na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika major announcement tomorrow and brand new video from FOA the EP at 10 a.m. East African Time. Umeelewa? Hapa namaanisha kwamba kesho kuna tangazo kubwa sana, lakini pia uwepo wa video mpya kutoka kwenye EP ya FOA ni of course itakuwa ni saa ngapi? Ni saa 4 asubuhi kwa muda wa Afrika Mashariki. Tunafahamu Diamond yupo Uingereza. Kile ambacho amekifanya Rayvanny kimetafsiriwa kama vile ni dalili kwamba tayari ameshamalizana na uongozi wa WCB. Na tangazo hili la Diamond Platnumz linaweka watu katika attention kwamba pengine Diamond Platnumz anaenda kutangaza rasmi kwamba Rayvanny ameshamalizana naye, kwa sababu sio kawaida kwa Diamond Platnumz anaposema kwamba ana tangazo kubwa, basi watu wanakuwa attention kujua nini ambacho kinakuja, na of course linakuwa ni swala la ukubwa, nini ambacho Diamond Platnumz anaenda kuzungumza kesho, lakini wengi wakihusianisha na taarifa ya kwamba anaenda kutangaza kwamba Rayvanny hayupo tena katika lebo hiyo ya WCB, lebo mama ya wasanii wakubwa wa muziki nchini Tanzania. Hapa namaanisha Rayvanny, lakini pia Harmonize, lakini pia Zuchu, Lava Lava, lakini bila kumsahau Queen Darleen ambaye yeye tulishawahi kumsikia huko miaka ya nyuma, lakini bado record label ya WCB ikaja kumbeba. Lakini pia hata yeye mwenyewe Diamond Platnumz, lebo hii inambeba kwa sababu ndio lebo mama ambayo inamtambulisha popote pale ambapo anaenda. So watu wanajiuliza sana kwenye mitandao ya kijamii nini ambacho Diamond Platnumz anaenda kukifanya, na macho yote kesho ni kufahamu nini ambacho anaenda kukifanya. Nikipitia comment kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii haswa Instagram, baada ya kupostiwa kwa taarifa hiyo, Baba Levo pia alikuwa ameposti kwa upande wake kwamba anamshukuru good move Rayvanny na akamwambia kwamba all the best, lakini baadaye Baba Levo anakuja kuandika ni kiki. So maswali bado wapo, watu wapo katika mkanganyiko, hawafahamu ukweli ni upi katika ishu nzima ya Rayvanny kuondoka WCB. Na nikukumbushe tu kwamba kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny ulikuwa ukiingia unakutana na maneno ambayo yameandikwa kwamba signed under WCB, lakini kwa sasa ukipita katika ukurasa huo wa Rayvanny wa Instagram ameandika tu Chui musician CEO Next Level Music, Next Level Music and Havana BET Awards winner Flowers 2, afu kuna linki ambayo inakupeleka kwenda kusikiliza EP yake hiyo ya Flowers. So kuondoa lile neno la signed under WCB ni kitu ambacho kimezua maswali mengi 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 sana. Rayvanny mwenyewe hajatoa ufafanuzi wowote. Tunafahamu Rayvanny amekuwa akijipambania sana hapa katikati. Unaona kabisa kwamba sasa hivi ameshakuwa mkubwa sasa, acha ajipambanie. Na hata juzi Diamond Platnumz kwenye interview aliweka wazi kwamba Rayvanny bado ni msanii wa WCB na yuko full WCB, wala hizo rumors za kwamba anaenda kutoka WCB sio za kweli. Lakini kwa kile ambacho kinaendelea watu wanakifananisha na kitu ambacho alikifanya Harmonize miaka miwili na miezi kadhaa iliyopita. Aliweka wazi, alifanya kama hivi ambavyo Rayvanny amefanya Sasa, kwa sababu alianza naye ukimya, rumors zilianza kwenye mitandao, baadaye akaja akafuta hiyo signed under WCB na ikabaki tu Konde Music Worldwide, na mwisho wa siku picha likaanza na tukaona safari ya Harmonize akiwa kama msanii anayeongoza lebo yake binafsi ambayo ni Konde Music Worldwide, ambayo kwa sasa inamiliki wasanii kama Harmonize mwenyewe, Ibra, Anjella, Killy, Cheed, lakini pia Country Boy ambaye yeye amekuwa msanii wa kwanza kuondoka katika lebo hiyo. So hizi ni dalili tosha, watu wanaona kabisa kwamba Rayvanny anaenda kuanza maisha mapya akiwa kama bosi wa Next Level Music ambaye ameondoka katika lebo mama ya WCB. Nikisoma comment mbalimbali kupitia kwenye mitandao ya kijamii, nikianza huyo official Kinama anaandika kwamba huyo ndio the best singer in Tanzania. Mwingine anaitwa Hussein amecomment kwamba kawaida tu tushazoea. Mwingine anaitwa Home Store ameandika kwamba wewe umegundua kuwa hajawahi iposti EP ya Mondi FOA toka imetoka, afu hana habari wala nini. Hahaha. Rick Media of course ameweza kututagi hapa. Mwingine amepita amecomment kiki hizo, anataka kutoa video ya Miss You, afa akatutagi pale Rick Media kwamba hizo ni kiki. Mwingine amepita amecomment kwamba aondoke, hata roho yake tumewachoka na kiki zisoisha. Kwa watu bado naamini kwamba ni kiki, wanaungana na Baba Levo ambao wanasema kwamba hii ni kiki bana, sio kweli kwamba Rayvanny anaondoka katika record label ya WCB. Mwingine anaitwa Rahma amecomment kwamba kiki hizo, anaona kanunua gari hata amuoni akaona afanye hivyo. Kiki jamani, kuondoa utambulisho wako chini ya lebo fulani sio kawaida, na ukicheki huko nyuma kuna maneno fununu kwamba Rayvanny anaondoka katika lebo ya WCB. Sijui itakuwaje. Mwingine anaitwa Tunyi amepita amecomment kwamba ipo siku huyu ataungana na Konde kuishambulia WCB, akika emoji za kucheka. Hiyo WCB jinsi ambavyo ameandika bana, ndio utacheka zaidi. Mwingine anaitwa Moni amepita amecomment kapambane kivyako mwaya, kama mwenzio hamo hata kiwe kidogo ila ni chako peke yako. Rayvanny all the best, mimi team Konde Gang ila nakukubali pia. Huyu ni shabiki wa Harmonize, umeelewa bwana. Mwingine anaitwa Nancy Murera amecomment kwamba mimi nilijua kitambo ameshaondoka, lakini ni eti Diamond hataki kuona aibu, hata kama alisema Rayvanny aondoki, najua kwa 100% Rayvanny hayuko WCB, ni eti hataki watu wajue. Si ujiulize mbona aliacha mambo ya kusapoti Wasafi? Jamaa anauliza mbona Rayvanny aliacha kusapoti Wasafi? So comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata hili la Rayvanny, Chui, mshindi pekee, mmiliki pekee wa tuzo ya BET nchini Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla. So ndo hiko story, ndo hiyo kubwa ambayo ina trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Issue nzima ni Rayvanny kutaka kubwaga kwenye lebo ya WCB, lebo ambayo imempeleka juu, imempeleka kimataifa, mpaka sasa tunamfahamu kama Rayvanny. Though tayari alishaanza kujulikana kwenye baadhi ya mainstream, lakini hakuweza kufika lebo ambayo WCB imempeleka. Wewe unadhani ikiwa kwamba ni kweli Rayvanny anaondoka katika lebo hii itamtengenezea roho Diamond Platnumz kutotamani kuendelea kusaini wasanii, kwa sababu mwisho wa siku biashara inapochanganya mtu anaamua kuondoka, hata kama amelipa kiasi fulani cha pesa, lakini mwisho wa siku msanii akiondoka ameondoka, kwa sababu target yako let's say kama umesema ni miaka 10, umesaini mkataba huu wa miaka 10, alafu msanii anakuja kuondoka na miaka 6, obvious lazima mtu kidogo usononeke, kwa sababu target ya biashara yako haijakamilika, kwa sababu uwekezaji wa kwenye muziki kidogo huwa ni kamali. Kuna msanii unaweza ukawekeza pesa nyingi lakini asifanye vizuri, lakini pia mwingine ukawekeza pesa nyingi akafanya vizuri. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.